Watoto banali kabisa. Watoto banali.
Karibu.
Oh, mimi nasikia tu unanipigia simu. Mimi nashangaa kwani huyu mzee ni nini ananiitia?
Mi hawezi kosa kupigia wewe simu.
Watako ndugu yangu.
Karibu.
Kabisa najua ukipiga simu kuna kuanga na jambo.
Lazima. Hapa iko sherehe. Sisi amepata kitu naitwa kituks. Kituks.
Oh, kitukutuku.
Ni ile kituku.
Mara kitukutuku, mara kitunguu. Sasa miaka nashangaa kwani ni gani hii?
Yani kupata great grandchild. Mitoto ya mjukuu. Hapana rais.
Oh, si ungesema mtoto kumpata ndio ndio hii sherehe. Lakini hata wewe kusema ukweli, sherehe gani kama hii bwana, kusema ukweli, mandazi na chai na avocado, hii ni chakula gani bwana?
Na si ndio sherehe ya mwisho kabisa. Chai iko, mandazi iko.
Hapana. Unajua kama ni sherehe. Sherehe unaweka kitu kama ukali, kisiaki namna hivi, ng'ombe, kuku, vitu kama hizo ndio mtu anasikia kweli amefanya sherehe. Lakini sasa ukileta vitu, these are petty things.
Mapoa. But this is just the beginning. Hii ni mwanzo tu.
Oh, this is the beginning.
Mwanzo.
Kuanza tu. Kama ni kuanza tu basi tuendelee, no problem. No usemangi. Lakini hata hivyo, sasa kusema tu kweli, kusema ukweli mzee, huyo mtoto hata kama yuko saa hii, si obvious yuko na movie, si ni kweli?
Sasa umbi mtoto atatoa wapi umbi?
Utazaje mtoto saa hii bwana? Hata atazaliwa na meno.
Si wewe umesikia mimi akisema ni kitu.
Ni kweli. Oh, kituku ni kweli.
Kitu. Kituks ni mtoto wa mjuks.
Kitukutuku.
Na mjuks naitwa mjuku. Na kituks naitwa kitu.
Mchuku. Oh, kituku. Oh.
Eleze mahakama jina yako kamili.
Kwa majina naitwa Daisy Mutano.
Daisy Mutano, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Naishi Syokimau na nafanya kazi ya duka.
Duka.
Yeah.
Atueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii.
Mwezi 2 iliyopita nilienda hospitali ya Nyuka Quarter Group of Hospitals kujifungua.
Endelea.
Na nilifanywa CS na kwa ile harakati ya
CS kwa full nini? Cesarean
Cesarean section.
cesarean section.
section. Yes. Endelea.
So after hiyo process kuisha, nikaletwa mtoto, nikamwona alikuwa mtoto mvulana na alikuwa na alama hapa juu ya kitovu.
Endelea.
Na baada ya CS unapelekwa recovery room, ukuwe sawa ndo uletewe mtoto umnyonyeshe.
Lakini umekuwa umeonyesha mtoto mara ya kwanza kabla upelekwe sasa hiyo recovery room.
Ndiyo nilimuona. Yeah.
Endelea.
So nilipoletewa mtoto after nimetoka recovery room, niko na hapana, huu si ule mtoto mwenye nilikuwa nimeonyeshwa, kwa sababu sura pia imepinduka, hata kama sikuwa nimemwona vizuri. Huu mtoto hii sura si yake. Ndio nikasema kama sioni vizuri, wacha nimwangalie, kwa sababu niliona ni kijana na ako na alama juu ya kitovu.
Toka.
Nikafungua nikapata hana alama na huyu ni msichana, kwani kumeenda vipi? Ndio nikatoka nikaita msaidizi nurse, nikamuita, nikamuuliza sijajifungua huu mtoto, kwa nini nimeletewa huu mtoto na mwenye amenisaidia kujifungua yuko wapi?
Alikueleza nini?
Aniambia huu ndo mtoto mwenye nimepewa nikuletee. Nikamwambia hapana, siwezi nyonyesha mtoto ambaye si wangu, kwa hivyo siwezi fanya kitu kama hiyo. Ndio nikapigia bwanangu simu akakuja, na ndo tukaita mwenye hospitali aliitwa, ndo afisa wa polisi wakapigiwa simu akakuja.
Mlipokutana na wewe ulikutana na mwenye hospitali?
Nilimuona huo wakati
Na alisema nini mwenyewe? Aliweza kuongelesha?
waliongea na polisi, lakini ile kitu yenye mimi niliambiwa kwanza nikae nipumzike kwa sababu sikuwa kwa hali nzuri sana. Ndio wakafanya shughuli zao na polisi na nikaitwa baadaye nikaonyeshwa mtoto. Niliposema ni huyu, ndo akasema lazima DNA ifanywe tukuthibitishe.
Hao wameshtakiwa leo hii unaweza kutambua kwenye koti?
Ndiyo nawatambua.
Na hao ni nani?
Huyu ni Ondiek, nilimjua hiyo siku mwenye hospitali, na pia nikajulishwa kuwa ni huyu ni bibi yake
Ambao pia kwenye hiyo hospitali?
mwenye pia alikuwa hapo nikijifungua.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Kwa hivyo huyu ndio mwenye hospitali na ule ni bibi yake.
Ndiyo, lakini alikuwa pia nikijifungua, ya alikuwa huko akishughulikia wagonjwa wa mama.
Na huko upande wa maternity yeye ni nani? Huyu mshtakiwa wa kwanza.
Ndiyo.
My lady is very learned. She's actually the matron.
Ne.
Labor.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Unasema ulifanyiwa CS na uliletewa mtoto Ndio ukaweza kutambua kwamba ule mtoto umeletewa kwa wakati ule si wako.
Ndiyo. Ndio.
Ilikuwa ni mara ngapi, mara ya ngapi kuletewa huo mtoto?
Ilikuwa mara ya pili. Ndio.
Mara ya kwanza uliletewa mara wakati mgani?
Nikiwa bado pale theater nilionyeshwa.
Na ulikuwa na fahamu.
Hapo unaona, unaweza ona huyu ni mtoto mvulana, ni msichana, na unaonyeshwa alama yake kama kuna ako na alama yoyote.
Nani alikuletea mtoto?
Ni nurse.
Nurse. Mimi nilikuletea mtoto?
Yeah. Hapana, wewe ulikuwa hapo kwa theater. Nilikuona.
Unajua kitu inaitwa postpartum stress?
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Tunaweza ambia hii mahakama hiyo ndio una suffer from postpartum stress saa hii.
Hapana.
Na hata haujielewi mpaka saa hii, naona bado hujajielewa vizuri.
Unajua ulinibadilisha mtoto na unataka kuni accuse kuna shida niko nayo.
Because una confuse watu. Hapana. Pole pole tu una confuse. Unasema uliletewa mtoto theater ukanyonyesha mara ya kwanza, ulipomleta
Sikumnyonyesha theater, sijasema kitu kama hiyo.
sasa unaruka.
Nimesema niletewa nikaonyeshwa ni mvulana na ako na alama juu ya kitovu.
Na mara ya pili ndio ukakuja kunyonyesha, ndio sasa ukapata ni msichana.
Hakunyonyesha, hata wewe unamwekelea maneno.
Ndio.
Hakusema alinyonyesha.
Naona sasa hapa nimeekelewa.
Aliletewa mtoto akaoneshwa mtoto wako ni wa kiume, na ni kawaida ukizaa lazima uoneshwe mtoto wako. Unataka kumchanganya sasa.
Si mchanganyi.
Yeah.
Mshtakiwa wa pili.
Unajua kuna postpartum stress, bado ninamuelewa.
Yes, I'm also trying to understand you, young lady. One, I want to empathize with you. You went through CS.
Sasa si umuulize swali, wacha kumpeleka roundabout, muulize swali.
Ndio nimeanza na hiyo. Ndio ninamwambia yeye pole kwa CS, lakini yeye mwenyewe ndio alikuwa amechagua. Kuna mtu alikuchagulia uende CS ama ni wewe mwenyewe uliamua?
Mtu uchagua ama hii kitu utokea.
No, yeye mwenyewe aliamua. Siku hizi wala anaamua.
Sikuwa nimeamua, ni condition ilitokea hapo.
Condition ilitokea ikaonekana lazima uende CS.
Yeah.
Kabla upelekwe CS, au umepoteza fahamu, si ndio?
Ndio.
Ni mimi ndio nilikufanyia upasuaji?
Hapana.
Mimi ndio nilipokea mtoto yako?
Hapana.
Kuna pahali yoyote tumewahi kukutana hata pande ya maternity
Hapana, tulikutana hiyo siku after sasa nimerisihishwa kuwa mtoto amebadilishwa.
wakati ya polisi?
Ndio.
Uliniona na mtoto?
Hapana.
Sina swali kwa huyu.
Tunaye shahidi mwingine?
Huyu
Na shahidi mwingine afisa wa polisi.
I think msichana bado ya still young, enda upate mimba ingine haraka haraka.
Heshima koti.
Wewe, ni mambo gani hao unaongea hapa mbele ya koti?
Eleza mahakama majina yao kamili.
Okay.
Mimi naitwa Bangili Barwako.
Bangili Albert wako unafanya kazi kituo gani ya polisi?
Syokimau Police Station.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Iko msijana alikuja katika police station. Akamwambia sisi alijifungua katika Kota Group of Hospitals, lakini yeye anashuku ile mtoto alimbatiwa si ile yeye alijifungua.
Alikuwa na expect mtoto gani?
Yeye anasema sababu alifanyiwa CS. Baada ya mtoto kutoka, yeye alionyeshwa mtoto na akaona hii ni kijana na hata ilikuwa na alama. Lakini baadaye analetewa mtoto ya msijana na hata hakuna alama.
Endelea.
Sasa sababu alikuwa anakaa kushua, na hiyo ni kitu tumekuwa tukisikia kwa hiyo hospitali, hiyo mambo inafanyika. Mimi aliingia undercover. Uchunguzi ndio nikaingia ndani ya hospitali nikajifanya mimi iko mjamzito, na sababu nilikuwa nishafanya inaitwa iko hii scan, wewe anajua amebeba msijana ama kijana.
Kufanya uchunguzi eh?
Nikasema mimi nimebeba msijana, lakini mimi ningetaka nikuwe na kijana. Hiyo madama akanamwambia hakuna problem. Akamwambia hiyo ni kitu rahisi, hiyo ni kitu sisi ana organize, wewe asikuwe na wasiwasi.
Wanafanya vipi inakuwa na hiyo urahisi?
Unajua ukienda scan, wewe anajua atajifungua tarehe fulani. Iko mwingine pia ameandikiwa karibu na hiyo tarehe fulani, hiyo tarehe ama exactly. Sasa wanajua wewe akikuja kujifungulia hapo ita happen tu sababu mnaachana na masaa, alafu wewe wataswitch watoto, wewe atabata kijana yako.
Wanalipisha pesa yote?
Yeah, mimi alikuwa ameitishwa 150,000.
Okay. So baada ya pale kuweza kufanya uchunguzi wenyu, mmegundua pale hata wewe mwenyewe ukatumika pale, mlichukua hatua gani kama afisa wa polisi?
Ndio. Mimi alikamata hiyo Jane Ondiek na ubaya sana, sababu alikuwa anajifanya yeye ako na haki ya kubadilishia watu watoto.
Na wako wawili pale, yule mwingine?
Bana yake hakuwa aware, lakini baada ya kukua aware alianza tena kudefend bibi yake.
Oh, ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Unasema ulikuja undercover na ukaambiwa kuwa ni rahisi sana kubadilishiwa mtoto upewe kulingana na ile sex ya mtoto unataka.
Kwani wewe ukumbuki? Si ndio?
Mimi sijai.
Mimi.
Haukumbuki?
Uko na evidence kwa nilishaongea na wewe kwamba
Mimi iko na evidence ngoja ya transaction mimi alitumia wewe pesa. Na unakumbuka ukimwambia mimi kumbuka kuja hospitali siku fulani, masaa fulani, mimi ataweka wewe kwa ward fulani.
150.
Wewe hiyo maneno yote wewe amesahau.
Sasa unasema vizuri sana kwamba ulikuja ukafanyiwa scan, ukasema uko na mtoto wa kike lakini ungependa wa kiume.
Ndio.
Sisi tukakufanyia scan kama hauna mimba.
Mimi alisema alikuja kwa hospitali yako akamwambia wewe mimi amgetaka kijana, lakini sababu mimi alikuwa amefanyiwa scan akabata mimi atabata msijana na ningetaka kijana, wewe akanimwambia hakuna problem, wewe ataorganize. Wacha kuruka mimi. Jane.
Mimi nakuruka namna wewe ni kamba.
Jane, wacha kuruka mimi.
Kwani wewe ni kamba urukwe?
Aya. Uliza maswali lingine.
Mimi sina swali lingine, ni hiyo tu kwa sababu unaniekelea.
Na kuwekelea, ukumbuke ukimwambia utaongezea mimi 500,000 mia kanyagia hii story.
Mshtakiwa wa pili.
Ni kuongezea ya nini?
Ekamwambia wewe mimi abe yangu pesa kufanya uhalifu.
Mimi hata sijakuona.
Mshtakiwa wa pili.
Sidi tu.
Ndio, niko na swali.
Sidi tu.
Police officer, kuna kitu inaitwa replay.
Ndo.
Ukipata msichana saa hii, si kuna return match upate kijana, si ndio?
Baada ya muda gani? Baada ya muda gani?
Baada ya unaweza amua after 1 year ama 2 years.
Kama daktari na kulingana na hii kesi iko mbele ya koti.
Ndio.
Una swali ambalo litaweza kuwasaidia kwa hii kesi?
No, what I'm asking this police officer, mbona uende atubadilishiwe ile mtoto uko nayo ya msichana ati ndio upatiwe kijana, yet you can go back on the drawing board, ambia bwana yako we do a rematch na mpate kijana, si ndio?
Sijui.
Na ukishindwa kupata kijana, talk to somebody ambaye anaelewa hii mambo vile hufanyika.
Tunaye shahidi mwingine?
Ambayo ni nyinyi.
Katika hiyo mambo yote vile unasema, kuna pale tulikutana?
Mimi na wewe baada ya kushika bibi yako ndio alitokeza.
Kuna pesa ambayo ulinipatia?
Mimi hapana.
Hakuna pesa nilikupatia.
Ndio. Lakini tulifanya DNA ya ile mtoto yenyewe alikuwa amebadilisha na akatokea. Ikaproof ya kwamba hapana, ikaproof ya kwamba hii mtoto ambayo nyinyi alikuwa amepatiana si ya hii mama.
Ikaonyesha ni mimi baba mtoto. Ndio. Si hii mama.
Na baadaye tukapata ile wewe alikuwa amepatiana na ikamatch.
No, no, no. Mimi ama huyu?
Sasa bado anataka
Patia nani?
No, wait a minute.
kuruka.
No.
Mimi ama huyu? Nani alipeana?
Bibi yako ndo mwenye kuuza watoto, sio
Lakini ngoja
No, no, no.
wewe.
niulize.
Lakini si it's under your watch.
Wewe wakati yako ya maswali iliisha.
Imeisha.
Lakini mbona anasema saa hii? Mbona hapo amesema hapo mbeleni?
Nakwambia wakati ya maswali iliisha.
Yeah, no, Twitter, let me tell you.
Imeisha.
Hizo ni cooked.
Your time is gone.
Kiongozi wa mashtaka ita shahidi.
Now, now, now. You give her
Shahidi mwingine?
Bye
Wewe
150.
Shahidi wa tatu, Bwana Makoa, sana wakati wako.
bye.
kaa kimya.
Unajua ndio alipatiwa 150.
Wewe na bibi yako nyinyi mna tabia.
Ulipewa.
No.
Huyu pia ni daktari.
Nashangaa.
Najua
Mzee. Karibu sana.
mseni papa yako.
Ala?
Usiitange watu wasee pana. Mimi am not.
Wewe unakuja hapa na matusi. Sasa ni ushahidi umekuja kutoa ama umekuja kutukana watu?
Sasa yeye ananiita mzee. Sasa mimi na huyu nani anatusi mwingine mheshimiwa?
Kama uko tayari kutoa ushahidi toka.
Ananiita mzee kwa nini bwana?
Kwani wewe ni kijana?
Mimi ni kijana bwana.
Kijana gani?
Nini wewe bwana?
Wewe sikiliza hapa.
Ndio.
Nataka uniambie majina yako kamili.
Alphonse Makacha Totumakoa.
To?
Totumakoa.
Hii toto iko kwa kitambulisho.
Si ndio? Takosaje?
Na unakunjia nani sura hivyo?
Si wewe ndio umeniletea hasira zako na
Alphonse Makacha Toti Makoa.
ndio.
Wewe ni watene gani?
Mimi ni wa Jumapili wa kwenda kanisa Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Shika hii.
Ndio.
Inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Sawa sawa.
Mimi Alphonse Makacha Toti Makoha.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
Ni ya ukweli mtupu.
Ukweli mtupu. Asante sana.
Asante. Asante. Hivyo tu.
Bwana Alphonse Makacha, Dr.
Ndio.
Makoa.
Yes.
Tueleze unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyakazi wa Quarter Hospital mheshimiwa.
Pale wewe unafanya kazi gani haswa?
Nafanya I'm just a cleaner a nightmare.
Like, unamaanisha nini?
Mimi ni cleaner.
Wewe ni cleaner. Tueleze unaishi wapi mwenyewe?
Naishi kwa nyumba mheshimiwa.
Wapi? Sehemu gani?
Unaona ukikucha kwa hii kona, ukikucha kwangu upande kwa hii kona.
Wewe. Tunajua unaishi kwa nyumba, sehemu gani? Ile sehemu ni wapi?
Oh, Katwekera.
Katwekera.
Ndio.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa.
Kusema ukweli, hii kesi ni kesi ambayo ni vitu ambazo serious zinafanyika kwa hiyo hospital.
Ni vitu za kutamatisha sana.
Ni nini hiyo?
Kuna madam hapo na bwana yake huwa wanafanya mambo ingine ya kushangaza.
Mambo gani? Hebu eleza koti.
Nyamaza niendelee, madam.
Wewe.
Endelea, usitupotezee wakati.
Na ukuwe na heshima kwa koti tafadhali.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa sawa.
Unaongea ni kama unasoma sijui ni kitabu gani
Ni sawa mheshimiwa.
Endelea.
Huyu madam anakuanga anafanya kwe exchanging mheshimiwa,
Exchanging ya nini?
ya pesa.
ya watoto mheshimiwa. Mkiwa wasichana wawili ama wamama wawili anaweka timing. Do you get me?
Hawa ni wale wa mama ambao
Huyu ni mama ambaye anachukuanga order. Order ambazo kama mtu hataki msichana anasema aitishiwe mvulana. So those are orders ambazo zinaingianga tu huko ndani kila wakati.
Sasa oda ni kama kwa duka unaenda kupiga oda ya kitu.
Ni zile watu wanamuodea mheshimiwa.
Wanaoda watoto.
Endelea.
Kuna wale wanataka wasichana wavulana, wengine wanataka wasichana.
Na wale wengine wanataka vijana.
Mheshimiwa. Sasa mara mingi kuna msichana mtoko alikuja hapo akiwa mjamzito.
Endelea. Jamii.
Sasa huyu msichana akaenda kwenda kujifungua. Kwa bahati mzuri ama mbaya, huyu mama alijifungua kitoko ni kama akili haikuwa imerudi vizuri. Ule mtoto alikuwa ameoneshwa alikuwa mvulana wake.
Yule alikuwa ameonyesha mara ya kwanza.
Sasa huyu mtoto wakati alikuja kuletewa tena mara ya pili kumnyonyesha, aliletewa mtoto wa kisichana. Do you get my point? Tuko pamoja mpaka hapo.
Nakuelewa.
Sasa kuletewa mtoto msichana, huyu mama akaanza kupiga kelele. Huyu mtoto si wangu, siwezi nionyesha msichana wangu, alikuwa ni mvulana mheshimiwa. Kitoko.
Alikuwa anadai kunyonyesha mtoto wake mwenyewe. Endelea.
Mheshimiwa.
Endelea.
Huyu msichana akasema kama amkubali afanyiwe nini? Afanyiwe ni
DNA.
TNM.
DNA.
TNA?
DNA.
TNM.
Mheshimiwa, kunazo exhibit hapa ambayo afisa wa polisi DNA kuonyesha kuwa yale ambayo anasema hapa ni ukweli.
Ndio hiyo mheshimiwa.
So baadaye nini kilifanyika?
Mtoto alikuja kujulikana baadaye ni wa huyu mama, huyu msichana ambaye alikuwa ameenda kujifungua mheshimiwa.
Yaani walikuja kugundua baadaye kuwa yule ambaye alikuwa amepatiwa ule msichana sio wake.
After kupewa TNA mheshimiwa. Ndio polisi nao wakakuja mtu wakasema nini? Afunguliwe mashtaka mheshimiwa.
Lakini nimeweza kudhibitisha kuwa ni hizi haya mambo yamekuwa ikitendeka pale ndani.
Asini kitu inafanyikanga na hapo hivyo.
Sasa hawa watu wako wapi kwenye koti?
Si ndio huyu madam sana sana.
Na huyu jamaa anaingia vipi kwenye koti?
Huyu ni mwenye hiyo nini quarter hospital mheshimiwa.
Nafikiria anajua ya mama maneno.
Sijui kama anajua mheshimiwa.
Na ati mheshimiwa.
Huyo sijui kama anajua.
Mshtakiwa kwanza, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Makokha, wewe ni cleaner wa upande gani?
Ndio madam. Mimi na clean kila mahali hapo hivyo kwa hospital.
Kwa hospital. Na maternity ward, nani anafanyaga cleaning ya maternity ward?
Si ni mimi tu.
Wewe, hakika. Na unakitaka kuambia hii mahakama kwamba ni kudanganya, unadanganya. Nitakuwa nikisema uongo?
Hiyo utakuwa unasema ni uongo kwa sababu kuna siku uliniambia ati huyu mama uangalie anajifungua mtoto aina gani. Nikakwambia madam, hiyo si kazi yangu. Ati akijifungua mwanaume uniambie.
Umesema kwanza hiyo kitu siwezi kuambia. Umesema kwamba hiyo ni kitu, umesema ni kitu inaendeleanga katika hiyo hospitali.
Wacha uongo. Si ndio na wewe si ndio unafanyanga?
Mimi
Si ndio? Nani mwingine anafanyanga?
sasa mimi ni wewe ni kwanza, wewe ni boy ama ni girl?
Mimi?
Eh.
Mimi amakali.
Ha?
Yes, mheshimiwa.
Wewe ni msichana?
Hapana, mimi si msichana mheshimiwa.
No.
Mimi si msichana, mimi ni mwanaume, mimi ni tume.
Sasa na kama unajua inafanya.
Wacha kutoa ukali, umesema amagal.
Yes.
Hiyo ni sikujua vile anamaanisha mheshimiwa.
So you are a girl. So you are a girl.
Uliza swali lingine.
Yes.
You are a girl.
Yeah, you are a girl.
So you don't know boy girl.
I know boy, boy and girl.
Boy ni nini?
And you are a girl.
Me am a girl mheshimiwa.
Boy ni gani?
Boy ni ule boy mheshimiwa.
Mheshimiwa
Mshtakiwa wa pili, uliza swali.
Ndio. Makokha, tunaongea mambo ya DNA.
Ni kweli.
Umewahi kupatiwa DNA na uliambiwa unguo unameza mara ngapi kwa siku?
DNA ni si ni tembe hii ni kama ya malaria queen, si ndio?
Unameza mara ngapi kwa siku?
Sasa we ni mzima kabisa.
Mara tatu kwa siku mheshimiwa. Mimi ni mzima kabisa mheshimiwa.
Sasa ukisema DNA ni dawa,
Kwani DNA ni nini mheshimiwa?
hajui boy, hajui girl.
wewe na wewe si umuulize maswali ile anaelewa.
No, namuuliza no, DNA, unajua ulisema kuna DNA ilifanywa, si ndio?
Ukimwongelesha Kiingereza na unaona huyu ashiki Kiingereza.
Alipewa. Wewe ulipewa.
Mimi sikupewa mheshimiwa tu.
Na saa ile wewe upatiwa unaambiwa umeze mara ngapi?
Mara tatu mheshimiwa.
Makokha, kuna umesema unaosha maternity.
Kuna wakati umeona mimi nikifanya kazi pande ya maternity?
Mimi sijawahi kukuona huko, mimi nakuonanga tu ndani ya ofisi.
Nani anashughulika huko?
Ni pipi yako.
Ye ndio matron, si ndio?
Yeye ndio matron huko mheshimiwa.
Nyi huenda naye huko kuangalia wamama.
Hapana, mara mingi si unajua mimi ndio natoa uchafu ile iko hapo hivi. Si mimi ndio natoanga.
Ndio.
Nani mwingine?
Wewe ndio unafanya hiyo kazi.
Yes.
Na katika hiyo hali ukaambiwa ubebe mtoto msichana ukaenda naye nyumbani, ulipeleka wapi?
Nani alipewa mtoto msichana? Mimi.
Si ulichukua?
Si mimi, ni pipi yako alichukua. Si
Nikapeleka wapi?
Tunaye shahidi mwingine?
mimi sichukui, ulikuwa unapeleka, si wewe unafanyanga hiyo kazi.
Siwe ni gani?
Mimi, yes, mimi ni amakali.
Kwa hivyo mimi hakuna pali nahusika na mambo ya wamama na watoto.
Yes. Yes. Wewe hauko pande hiyo, mara mingi nakuona kwa ofisi.
Si ndio?
Sawa mheshimiwa.
Hata mimi si ule kupatia DNA ni nani?
Si ni huyu mama? Yes.
Asa mheshimiwa, pale mashtaka maliza ushahidi wake na
Nimemaliza. Kwa hivyo sasa mama, hawa watafungwa.
Hiyo si kazi yako.
Oh, it's not your job. Okay, ni sawa sawa.
No, not your job wewe.
Okay, sawa sawa. It's okay.
Ondoka hivi.
Unajua anafanya hivi vile amezoea kuona wamama wakifanya.
So watahukumiwa ama namna gani mheshimiwa?
Wewe toka hapa. Wakihukumiwa wasihukumiwe, wewe unahusika wapi?
Sasa mimi
Kiongozi wa mashtaka, ningependa uniitie huyo mama mtoto.
pole pole.
Ule alikuwa kwa hii kesi.
Nipeleke pole.
Wewe soma.
Nishike with feelings.
Wewe.
Feelings.
Fanya haraka, si hatuna time ya kupoteza. Na kuuliza kwa hivi sasa ulirudi kwa mtoto wako?
Ndio.
Kwa hivyo ulipata mtoto wako?
Ndio, nilimpata.
Na unatakiwa ukienda hapo kujifungua unakuwa macho. Na una make sure kwamba umeona mtoto wako vizuri, sawa?
Ndio.
Lakini kama ulipata mtoto wako tunashukuru.
Sawa.
Washtakiwa, kulingana na hii kesi vile imeenda, mimi sikuona kama ina ushahidi wa kutosha kuwahukumu.
Ndio.
Koti hii imewaachilia nyote wawili, lakini
Ndio.
Objection. Funga, wafunge tu.
wewe kaa huko.
Enda, ungefunga huyu mama.
Wewe nifungwe nini?
Huyu mama ndiye anafanyanga hiyo trafficking.
Nafanya nini? Ati
Koti hii imewaachilia, lakini naamuru ofisa ambaye alifanya uchunguzi katika kesi hii aanzishe
Ndio.
afungwe?
uchunguzi upya, kwa sababu hata kulingana na vile huyo mzee ameongea hapa, hata sioni ushahidi ambao
Ndio.
Hakuna.
una uzito wa kuwafunga nyinyi. Kwa hivyo koti hii imewaachilia kwa sasa,
Ndio.
Asante.
lakini uchunguzi ufanywe. Ikipatikana kuna mwanya ambao umewachwa bila kuzibwa, mtarudishwa hapa.
Yes.
Ni sawa.
So naona?
Unasikia?
Yes.
Na wewe kama ulipata mtoto wako, nenda ukalee mtoto.
Unaona?
Sawa?
Ndio.
Kesi imeisha.
Ulikuwa unataka tukulipe pesa ngapi?
Wewe unataka kuanza kurudisha sasa?
Sihitaji pesa yoyote.
Ah, no, no, no.
Oh.
No, no, no. Come here, my. Come here, baby.
We have won.
Yes, baby.
We have won.
You have not won.
Oh.
Tukipata ushahidi mwingine mtarudishwa hapa.
Let us go. Let us go,